Hospitali ya wilaya Mkinga inatarajia kuhudumia wananchi wa wilaya Mkinga wapatao 138,668 na pia itahudumia wakazi wasafiri wote wanaopita kutoka mpaka wa Horohoro kuingia Tanga na kutoka, kwa sababu katika njia hii kutoka Tanga mjini hakuna hospitali ambayo inaweza kutoa huduma kwa majeruhi au kwa wagonjwa wote watakaojitokeza wakiwa safarini. Na pia huduma ya afya inapoboreka katika wilaya yetu inapunguza sana gharama kwa wananchi wa kusafiri kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa au kituo cha afya Maramba ambacho kiko takriban kilomita 50 kutoka hapa. Kwa hiyo huduma inasogea karibu sana na wananchi. Kwa hiyo itapunguza kwanza gharama kwa wananchi, itapunguza muda watakaotumia kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa au kusafiri, na huo muda na hizo gharama watazitumia kwa ajili ya shughuli zingine za maendeleo. Pia kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi pamoja na watoto wachanga, kwa sababu vifo vingi vya kina mama vinasababishwa na upungufu wa damu au mama kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua. Sasa kuwepo kwa hospitali ya wilaya maana yake ni hospitali ambayo ni rufaa kwa vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya katika halmashauri yetu. Kwa hiyo huduma ya damu salama, huduma ya upasuaji wa dharura na huduma ya upasuaji wa magonjwa mengine na tiba kwa ujumla wake ikijumuisha na huduma ya utambuzi wa magonjwa, yani diagnostic services, zote zitapatikana hapa karibu. Kwa hiyo na kwa gharama nafuu ukilinganisha na gharama ambazo watazitumia katika hospitali ya rufaa ya mkoa na maeneo mengine ambayo ni mbali na hapa.
Tumechagua kufanya usafi wa mazingira katika hospitali yetu inayojengwa, hospitali ya wilaya ambayo tunatarajia itatoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Mkinga. Wananchi wa wilaya ya Mkinga wamegawanyika katika tarafa mbili, tarafa ya Mkinga ambako ndiko iliko hospitali, lakini pia tuna tarafa ya Maramba ambayo iko umbali wa kilomita 40 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo tumeona tuanzie kwenye sekta hii ya afya, tukiamini kwamba muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, utafsiri wake wa haraka haraka, muungano huu ni shughuli inayofanywa na wananchi. Shughuli hii inaweza ikawa ni kilimo, inaweza ikawa ni za kijamii, inaweza ikawa ni uvuvi, usafiri, hata zile shughuli zingine za kitamaduni ndizo ambazo zinatuunganisha kuonyesha kwamba sisi ni watu wa moja. Sasa shughuli hizi haziwezi kufanyika kama wananchi hawana afya nzuri au hawana afya bora. Kwa hiyo tumeona tuanzie kwenye afya. Hospitali yetu itakapokamilika, maana yake wale wananchi wote wa pande mbili wanaotoka Unguja, wanaokuja huku kwenye shughuli zao za kijamii, wakipata matatizo wanapata tiba haraka, ili tuendelee kudumisha muungano wetu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba shughuli hii tunaifanya leo itakuwa na tija kubwa, na sisi kama wananchi wa wilaya ya Mkinga tuna muunganiko wa moja kwa moja kwenye shughuli hii ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sisi tuna bahari na tuna ufukwe ambao unakadiriwa kuwa na umbali wa kilomita 70, lakini ufukwe huu unatuunganisha moja kwa moja na visiwa vyetu vya Pemba na Unguja. Kwa maana hiyo, shughuli ambazo zinahusisha wananchi wa Mkinga na wale kutoka Unguja na Pemba ni kubwa sana. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa vile kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kujenga hospitali yetu hii ya wilaya ambayo leo tumeamua kuadhimisha miaka 58 ya muungano wetu. Kwa awamu ya kwanza ametuletea shilingi bilioni 1 ambayo imejenga majengo manne, na jengo la utawala, tuna jengo la wagonjwa nje, lakini tuna jengo la maabara, lakini tuna jengo la dawa ambalo majengo haya yapo kwenye hatua za mwisho za umaliziaji.
Nashukuru Kwa wote pamoja tunashukuru kuletwa hospitali hapa karibu. Kutokana na mama zetu zamani walipata shida, alikuwa tukitaka akiumwa na uchungu kujifungua sisi hapa. Wengi walikuwa wanajifungulia njiani. Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, watoto wetu wasipate shida kama tupata sisi.
Hospitali hii ikishakamilika tutapata manufaa mengi sana, kutokana na ukweli kwamba wananchi wa eneo hili wanapata tabu wanapopata magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa yale makubwa yanayohitaji huduma kubwa ya kitabibu, inabidi waende Bombo ambayo ni hospitali ya mkoa.